Mzima?
Mimi mzima.
Haya bwana, mimi naitwa Isaac, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Siro mdogo wa Tanga.
Kwani hilo ndio jina ulobatizwa nalo?
Jina lilobatizwa naitwa Rafael Richard Dundu, lakini jina langu maarufu ni Siro mdogo wa Tanga, na amenipa mwenyewe Kamanda Siro IGP.
Hii ina maana yake kuna jambo hapa eh?
Ndio.
Tutalijua taratibu, au sio bwana?
Yaani wasiwasi.
Siro mdogo.
Siro mdogo wa Tanga.
Mimi mwenyewe naogopa kusema.
Hata ukifika kwa RPC, ukifika mkoani ukisema Siro mdogo utanipata.
Kweli eh? Safi kabisa. Basi tutakuja kujua baadaye Siro mdogo kwa nini kadiri tunavyokwenda, lakini kabla ya kumjua Siro mdogo tunataka tumjue. Ulisema unaitwa nani jina lako halisi?
Jina langu Rafael Richard Dundu.
Aha, tunataka tumfahamu Rafael ni nani. Wewe ni mwenyeji wa hapa kwa kuzaliwa?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, lakini nimetembea mikoa mingi tu katika utafutaji wangu.
Kwa Tanga ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Bombo hospitali.
Alafu Bombo tunatakiwa tufanye ziara pale. Nadhani tutaifanya baadaye kidogo. Kuna mtu tunataka tukamuone, tutazungumza naye. Kwa
Nimezaliwa hospitali ya Bombo.
miaka mingapi iliyopita?
Nimezaliwa toka mwaka 65.
Aha, na wazazi wako walikuwa wanafanya shughuli gani?
Wazazi wangu walikuwa wanafanya biashara.
Biashara gani?
Mzazi wangu alikuwa anafanya biashara, alikuwa ni mkulima, ni akishavuna vitu vyake alafu anakuja kuuza.
Kwa hiyo ni mkulima ambaye anafanya ukulima ambao mazao yake anayafanyia biashara.
Alikuwa na nazi, sijui manani, ndizi, miogo, miembe. Ilikuwa ni shamba kubwa kama eka 30 hivi. Na lipo mpaka sasa. Lipo Kirare shamba lenyewe.
Kirare ni wapi kutoka hapa Tanga mjini?
Kirare ni njia hii ya Pangani, kuna sehemu moja kama unakwenda Mapojoni ndio kuna shamba letu.
Na ni kubwa kiasi gani?
Lina eka 30.
Sasa ni kubwa.
Ni kubwa, ni kubwa. Hata ukisema leo twende utaona kule ni kubwa.
Sasa ndio ile mashamba ilibidi ili utoke upande mmoja kuna mwingine inabidi upande chombo cha usafiri au mnyama.
Ndio lazima upate ndani chombo cha usafiri.
Anyi wazee matajiri sana.
Amna.
Ah, shamba kubwa namna hiyo rafiki yangu. Sisi kule Dar es Salaam ukiongea unanunua kashamba kako robo eka unaringa kwa kweli baa unatikisa baa watu hawalali.
Unajua kwa sasa hivi alikuwa akifanya hivyo ilikuwa ni mzee. Na jinsi alivyoliacha sasa, kutokana na hali yetu sio nzuri, ndio maana bado changamoto tulizokuwa, kwa sababu tulijipoteza wenyewe mwanzoni katika ujana. Hatukujiwekeza katika ujana, tulijipoteza. Sasa kwa watu kujirusha.
Poleni sana. Na eti poleni sana. Na hongereni sana maana yote maisha usio. Na nyinyi mmezaliwa wangapi?
Sisi tulizaliwa 6, wanaume watatu, wanawake watatu. Lakini first born wetu alikuwa ni wa kike.
Na wewe wangapi?
Mimi ni wa 4.
Kwa na wakubwa zako.
Na kubwa zangu. Na mpaka sasa hivi wakubwa zangu wamebaki wawili na mimi, wengine wote wamefariki.
Mungu awalaze mahali pema peponi. Na maisha yenu ya utotoni yalikuwaje?
Maisha yetu utotoni ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa ni mtundu. Kila baba alikuwa akiweka saa, mimi nilikuwa ni mtundu.
Ulikuwa ushikiki?
Nilikuwa sishikiki kwa sababu mwaka 87 nimeshachukua mpaka meli. Atlantic Lady.
Kabla ya meli kwanza. Wewe tukae huko nyuma kwanza. Maana
Utoto tunaanzia huko kwanza. Maana ilikuwa meli huko, hata kuruka kwenye magodoni ya watu.
yaani unasema hivi ulikuwa unafanya ukiwa mtoto?
Wakati hapo nishamaliza shule hapo. Nilikuwa nishamaliza shule.
Na shule ulisoma wapi?
Nimesoma primary school Mabawa.
Iko mbali na yenyewe kutoka hapa au?
Ni ukishafika maeneo ya komesho pale. Mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa George Yagu. Sasa hivi ni marehemu. Alikuwa ni afisa elimu Ilala pale.
Na ulisoma mpaka kiwango gani?
Mimi nimekomesha la 7. Baba alitaka kuniendeleza lakini nikamwambia utapoteza hela.
Kwa nini ulimwambia utapoteza hela?
Ujana ndio ukinidanganya. Sababu yale mambo ilikuwa nikienda na kamata hela nikaona nitamharibia baba hela yake. Lakini ndugu zangu wote wamepiga vitabu.
Ukaamua kuichagua hela. Kwa kawa unaingia mtaani unapiga mishe mishe wenyewe tunaita.
Piga mishemishe basi mimi mara leo hii niko Tanga, kesho niko Dar es Salaam, kesho kutwa utasikia niko Morogoro, mara niko Nairobi, na kuna kujirusha tu.
Na ulikuwa unafanya biashara gani wakati huo?
Wakati huo mimi nilikuwa sina biashara. Biashara yangu ilikuwa ni ukibaka.
Yaani ulianza na ukibaka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ulianza vipi ukibaka?
Tulikuwa tunatoka tunakwenda kwenye magodauni na wenzangu wengine marehemu, tunakamata walinzi, tunafunga kamba, tunatoa mali za watu.
Wewe mzee. Mwanzoni ulianza vipi? Maana ulikuwa mdogo sana. Hebu niambie tukio lako la kwanza lilikuwaje na ilikuwaje ukaingia kwenye hizo mbanga?
Kutokana na wenzangu nilikuwa ninakuwa nao, ilikuwa ndo mambo ni hayo hayo. Kwa sababu katika wenzangu nilikuwa nao mmoja
Na mlianzaje? Walikuwa ni wakubwa kuliko wewe, walikuwa ni wadogo kuliko wewe, ilikuwaje mkaelewana?
kuna wengine walikuwa ni wakubwa, wengine walikuwa ni tuko size moja tu. Mwanzo kabisa tulikuwa tunakwenda kufanya masuala yetu hayo ili tupate hela kujia picha. Wakati huo mabanda ya picha Tanga ilikuwa kuna Majestic, kuna Novelty, kuna Regal.
Na mlikuwa mna, yani mimi nataka nijue kabla ya kuanza, unazungumza mambo makubwa sana. Mimi naona na mimi ninavyofahamu mtoto hawezi kuanza tu hivi. Yani ilikuwaje kuwaje mpaka tukio la kwanza likatokea? Yani walikufanya vipi? Walikushawishi vipi? Yani nini kilichokufikisha upande huo?
Mimi kilicho mpaka nimefikia kwa kwanza nilianza kuuza mchoro mchoro, sigara, sabuni, kibiriti. Wakati ule ulikuwa enzi ya Nyerere, kwa vitu hivyo ilikuwa ni adimu.
Na ilikuwaje ukaanza kuuza sigara na vibiriti? Ulikuwa mdogo sana.
Ilikuwa ninafahamu zangu kabisa, sio mdogo, ilikuwa nafahamu.
Ikawaje? Kuna biashara nyingi. Kwa nini sigara? Kwa nini vibiriti? Kwa nini hizo biashara?
Biashara ilikuwa napata hela vizuri.
Kwa nini ulikuwa unatamani sana kupata hela kiasi hiyo?
Ilikuwa ninawaza maisha ya kwenda Ulaya tu kila napokaa mimi.
Hayo mawazo ulianzia ukiwa na umri gani?
Hayo mawazo ilianzia akiwa na umri kuanzia miaka 17 mpaka 25.
Sasa kabla hapo ulikuwa huna hayo mawazo, wewe ulikuwa umeenda zako shule, umesoma.
Shule na kurudi.
Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuwaza tena vitu vingine vikubwa?
Kuanzia kule shule. Kule shule tulipokuwa shule. Kulikuwa kuna wenzetu wengine tulikuwa tumesoma nao, baadaye nao waliomaliza shule wakawa wamesafiri kwenda Ulaya. Sasa na sisi tulikuwa na tamaa na sisi pia tuende zetu Ulaya. Ndio mimi nikachukua Storoway katika meli moja Atlantic Red.
Kabla ya kuchukua stora wewe unaenda mbio sana wewe mzee. Tuanzie taratibu, usijali. Mimi niko na wewe leo mpaka 10 hapa. Kabla ya mambo ya kwenda wapi huko tunarudi nyuma kwanza. Wewe unasoma shule. Uko mwenzako darasani pale unasoma, unafanya mitihani, unafaulu, unafanya nini? Ni nini ambacho kilikufanya uanze kufikiria vitu vingine zaidi ya shule?
Kutoka na magenge.
Haya magenge ulikuwa unakutana nayo wapi?
Ilikuwa nikitoka shule time za jioni, tuko hapo nyumbani, sasa ingine kwa nifuataga rafiki zangu, kwa sababu wengine ilikuwa ni vibaka.
Na ilikuwaje kuwaje ukakuingiza sasa kwenye matukio ya kihalifu?
Kwa sababu ilikuwa ni rafiki zangu, yani tuko yani kabisa, yani wao hata ukinifanya mimi lazima wao hawariziki, yani ni kama ndugu zangu vile.
Hayo matukio ya uhalifu ya mwanzo kabisa uliyafanyia wapi? Na wewe ulifanya kitu gani?
Niliyafanya Tanga ya kwanza.
Lilikuwaje?
Tulikuwa tunakwenda kwenye magodauni.
Mnaenda magodauni yalikuwa wapi?
Magodauni yako eneo la golf.
Na mlikuwa mnaenda mnaingiaje ndani?
Tulikuwa tunakwenda tunapanda kwa juu, tunaweza tukaangalia kuna walinzi wangapi. Basi tunakwenda zetu kama kwenye saa 7 7 7 8, ukifika watu wanapanda kwenye ukuta wanachungulia kwanza, wale walinzi wamelala sehemu gani, wako sehemu gani, wako wangapi. Basi watu wanaposhuka wanafuata mbio wanakamata. Kisha kamata wanafunga kamba, watu wanachukua mali.
Tukio la kwanza kabisa lilikuwa hivyo, na wewe ulilichukuliaje? Yaani ulichukua unaona kinachoendelea mbele yako ulikichukulia?
Basi mimi nilikuwa nasikia raha sana.
Siku ya kwanza kabisa ukasikia haraka kabisa ulichokuwa.
Yaani nilisikia raha kwa sababu tulipata hela.
Kabla ya hela, hayo matendo ya kumfunga mtu kamba nini, wewe ulikuwa unayaona?
Mimi nilikuwa naona ni mazuri.
Wewe mzee wewe.
Kwa mimi nilikuwa naona ni mazuri kabisa.
Haukuogopa?
Sasa kuogopa. Kwanza nikisikia mtu akilalamika kwangu ndio furaha.
Mbona mtu hatari sana. Kuanzia ukiwa mdogo hivyo.
Kabisa. Na sio kama naongea wako watu wananifahamu. Ndani ya Tanga hii hamna mtu asinijua.
Kwa hiyo siku ya kwanza kabisa umeenda kwenye tukio ukaona furahia tu yalikuwa yanaendelea.
Kwa sababu ilikuwa roho yangu, kwa sababu tulikuwa tunavyokaa, vile mazungumzo yanavyozungumzwa, ujue kitu chochote unapofuata, unapoingia kwenye matukio, unaangalia kwanza wakubwa zenu. Sasa wakubwa zetu tulikuwa tunaona kileta mizigo na sisi sasa tukaiga. Basi kwa tushakuwa wazoefu kwa sababu tunakaa nao.
Kwa hiyo wewe ingekuwa kama Marekani kule wanaita initiation. Yaani wewe kitendo cha wao kuingiza wewe kwenye timu yao hakikuwa kigumu sana.
Ilikuwa sio kigumu. Kwanza nilikuwa na kakangu mtoto wa mamangu mkubwa, alikuwa anaitwa Francis Israel, alipigwa risasi Dar es Salaam alifariki. Yeye alikuwa ni mpiga bunduki.
Du.
Hata huyu Adadi mwenyewe anamfahamu Francis Isa.
Du.
Yeye alipigwa risasi, alikuwa kishachukua hela, box hela, na aliua pia askari kwenye mashambulizi. Sasa hao nilikuwa ni wenzangu.
Mzee unafanya kuogopa. Na wewe kwa hiyo siku ya kwanza tukio hilo lilikuwaje na mkaondoka na kitu gani?
Tuliondoka na vitu vingi tu.
Kama
Tuliondoka na vitu vingi kama tulianzia CC pale, tulikuwa tunachukua hata majora ya nguo. Mpaka pesa sisi tushachukua sehemu moja inaitwa Akili Golf. Tuliingia tukakuta pesa taslim tukachukua.
mimi nataka lile tukio la kwanza kabisa kwa sababu najua huwezi kulisahau. Ile mchukua nini?
Tukio kwanza nilichukua hela.
Kiasi gani?
Tukio la kwanza nilichukua mimi na rafiki yangu mmoja ni marehemu, aitwa marehemu Kaliugu, tulichukua milioni 15. Kwa bado ni wadogo.
Ni nyingi sana hizo kwa miaka mingi sana iliyopita.
Kwa miaka ilikuwa ni mwaka kwenye 88 au na sita hivi.
Ilikuwa mwaka gani? Yaani hizo hela zilikuwa zimeachwa mahali au mlimpora mtu?
Hizo hela tulimlia mtu timing.
Wapi?
Ile tukwenda kuchukulia Korogwe. Tulitoka na mtu hapa mpaka Korogwe tukamchukulia hela.
Mlikuwa wangapi?
Tukopo wawili, mimi na mwenzangu marehemu.
Ilikuwaje mkaenda wewe na ulikuwa hujawahi kufanya chochote au umesahau?
Hata tukopo mimi na Kaliugu. Kwa sababu list yetu tulikuwa tuko mimi, Kaliugu, yuko marehemu. Hao wote ndio kutaja wote ni marehemu hao. Kuna Saidi Mrume, yani huyo niko naye kuanzia shule, niko naye darasa moja, huyo best wangu huyo Mrangi. Huyo ndio best wangu. Kulikuwa kuna kina Juma Chungwa. Yaani hata ukifika kituoni kwa askari wa zamani watufahamu. Sio kama niweza kwa mimi muite mpigie simu hata Omari.
Yuko pale, yuko ofisi ya RCO, ukimwita atakwambia nafahamu.
Ndio leo niunganisha kwako.
Ananifahamu.
Wale pale polisi pale ndio wameniunganisha kwako, ndio maana
Unanifahamu pale. Ananifahamu Omari pia ananifahamu Omari. Yuko ofisi ya RCO.
lakini wewe mtu hamkumdhuru.
Hatukumzuru.
Hiyo pesa mlivyochukua mlifanyia nini? Ilikuwa hela nyingi sana.
Tumejirusha. Mimi nilipochukua hapa na Dar es Salaam na kujirusha. Wakati huo pale Magoti palikuwa panaitwa Ushirika kipindi hiyo. Palikuwa panapigwa disco juu kule. Sasa nienda kujirusha mimi Dar es Salaam.
Siku hizi tunatoka Labata.
Nilipofika kule nikakutana na rafiki yangu sasa aitwa Godfrey Nyerere. Nikawa najirusha naye pale, best wangu. Tena nashukuru kama atanisikia hivyo, ajue mimi bado niko mzima Chief Nuni. Hilo jina pia nilipewa Chief Nuni.
Kwa nini kuita Chief Nuni?
Kwa sababu ya uafisa wangu.
Afisa maana yake nini?
Uafisa si mtu unajipenda.
Manoti. Kwa afisa?
Muulize hata Godfrey Nyerere atakwambia ananifahamu.
Kama anatusikia atatuambia. Si kipindi kinasikika bana.
Lakini katika masuala aliyoyafanya
Kwa hiyo ukaenda zako da, ukagonga vyombo, ukachoma hela yote.
na da pia vile na kule da pia ni mwenyeji, nimekaa mitaa ya Ubungo, mitaa ya Riverside.
Ndio ulipokuwa unafikia wakati huo. Ulikuwa unafikia kwa nani?
Pale kuna familia yangu.
Kwa hiyo ulipotoka hapa, ulipochukua mzigo ukaenda zako.
Na kule nako nikapata rafiki zangu wengine nao vile vile nao watu wa kazi akina kiimba nani wanakamaziwa pale.
Unawasnitch watu jamaa, usiwataje majina.
Basi. Nikakutana na rafiki zangu vile vile. Na pia siku hizi kaacha afanye shughuli hizo. Afanye shughuli hizo kabisa.
Sawa kabisa. Na kwa hiyo uka hiyo tukio la kwanza. Ukaenda zako da, hela ikaisha baada ya muda gani?
Sikumaliza hata mwezi, hela ilishakwisha.
Baada ya hela kuisha
Hapo nikaanza Morogoro. Morogoro tuchukua hela nikapata kipigo, nikaja nikajitibia Dar es Salaam.
ilikuwaje mpaka ukabambwa?
Timing zilikataa.
Zilikataje?
Zilikataa maana nataka kuchukua iwasi niliwaiwa, wenzangu wakaniacha. Lakini uzuri nifikishwa kituoni polisi hata kujielezea kwa sababu nilikuwa kidhibiti hamna. Na ule mwenyewe alikuwa anaendelea na safari, ilikuwa ni msafiri. Basi ikabidi mimi aniachie, lakini nilikuwa nimevimba uso mzima.
Ulipigwa kweli kweli. Wakati huo taratibu wa kuchomana ulikuwa hujaanza.
Alikuwa hamna, alikuwa kidogo watu wanamjua Mungu ni nani. Sio siku hizi, siku hizi ingekuwa tayari sio kwa nani.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii tabia ya kuchoma hii ni kwa vile watu hawamjui Mungu.
Kutokana na vijana siku hizi wanaharibu vibaya, hata kichomo ni saizi. Mimi ndio maana nilivyoona hali ya sasa hivi, ndio maana nilikwenda kwa IGP Siro wakati ni RPC Tanga. Nilimfuata, kaambia mzee, walipita ma RPC wengi hapa, lakini walishindwa. Lakini kwako wewe kiangalia utendaji wa kazi, mimi hapa mimi kazi sitaki tena.
Ukasarenda.
Akanitia ndicho habari na kweli alinisaidia mtaji. Alinisaidia na mtaji Simon Siro, lakini sasa mpaka sasa hivi mtaji wenyewe unayumba.
Usijali, tutazungumza, tuko pamoja hapa leo. Kikubwa mimi nataka nijue matukio taratibu, usirukeruke, unaruka kama popcorn.
Sawa.
Lakini pia naomba niseme lengo letu sisi sio kusema kwamba eti watu wanakuchukua sheria mkononi ni sawa, hapana. Naomba lisichukuliwe hivyo. Ni kwamba tunapiga story na ndugu yangu hapa Siro mdogo aka jina lake ni Francis kama mwenyewe alivyosema, au jina lako jingine nini ile la noti noti?
Chifu Nuni.
Chifu Nuni, kama unavyomsikia hapo. Tutakaporejea atakuja kutuambia zaidi nini kiliendelea kwenye maisha yake.
Safi.